Vijana waache hizi tabia, halafu waache kuwang'ang'ania kuchukua shubuhati hizi dalili sahihi kuzipeleka kwenye matamanio ya nafsi zao. Waache kitu kama hichi, kitawaangamiza, kitawaangamiza. Wallahi, siku moja namsikia mtu kijana mmoja azungumza maneno, ukiangalia kama ya sawa, lakini maneno ya batil. Asema anafanya dawa huko kwao, lakini ana ugomvi na mashekhe wenzake. Asema shekhe yoyote, ya mtu yoyote atakayeparamia dawa tutamkomesha. Mnamkomesha kwenye mimbari, mnamkomesha kumpa nasaha, mkamwita, mnamkomesha kusambulia. Yani wewe umegombana na mtu huko, wampeleka kwenye mimbari, alafu utuambie hiyo ndio dawa salafia, hii ni dawa salafia hii. Yaani umegombana na mtu huko kwenye biashara zenu, unakuja kwenye mimbari, unasubiria siku ya Ijumaa, wewe ndio shekhe, unakuja Ijumaa hapa. Kuna watu wakijifanya wenyewe wanapenda sunna, alafu kwenye biashara zao wako hivi. Oh, ni nyimwa mkopo imekuwa kosa. Sasa mtu kama na shughuli zake atakupa tu, wampeleka kwenye mimbari, mpaka watu wanaogopa kukaa na mashehe wao. Hii tabia gani hii? Huku ni kulazimisha mambo yasiyokuwa mahala pake. Ndio maana wasema wanachuoni walikuwa wakiwaambia watu wazushi, kalimatul haqq urida bihi albatil, urida biha albatil, neno la haki lakini watu kusudia batil. Yani mtu atakutumia neno la haki lakini anakusudia nini? Batil. Neno ukiliangalia ni haki, lakini anaweza kukusudia yeye anataka kutimizia batili yake. Ndio kama maneno kama hayo. Watu kisa cha Abu Hurairah ni kisa cha haki, lakini anakusudia wewe batil. Unawasema watu madai wenzako wa kisalafi, sawa sawa, walimu wenzako katika markazi, unaweza kukaa nao ofisini ukazungumza nao, unaweza kumpigia simu ukamwambia, unaweza kumwita ukamrekebisha, na ulishafanya na haujafanya, eti mmezozana tu, ameshindwa kukuelewa au kakosea akafanya nini, waje kufanya Ijumaa hapa, wapanda kwenye mimba, unabakiza jina tu, lakini ishara zote watu washajua fulani huyu. Sasa dawa salafia hii? La, dawa hizbia hadha, hii si dawa salafi. Kwa mimi nawahusia vijana waache kuwa na haraka na wawe wapole,